Mwana HAS-BLLION Harmonize ameamua kumjibu DiamondPlatnumz, na of course ujumbe huu unapelekwa straight kwa DiamondPlatnumz kutokana na moja kati ya kauli ambazo aliwahi kuziongea kipindi cha uzinduzi wa NLM Next Level Music. Alisema sasa hivi kuna baadhi ya wasanii ambao wanaua vipaji vya baadhi ya wasanii wenzao kwa kuwachukua na kuwaweka zaidi ya mwaka mmoja, wakati vijana wana vipaji vikubwa sana. So hiyo kauli kwa upande wa Harmonize ameitafasiri kwa namna ambavyo alitafasiri, akawa amesema kwamba kuna baadhi ya watu ambao waliwahi kusema kwamba anaua vipaji vya watu, wakati haui vipaji vya watu, yeye ana malengo yake. Na of course kuanzia siku ya jana Harmonize alishusha ujumbe mrefu kidogo, akawa ameandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: binafsi nasubiri sana hiyo siku ya kesho, kwa sababu mimi ni kati ya watu wanaoamini kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ila ilinichukua muda, subra, mafanikio mengi sana juu ya safari yangu, my brother. Akawa amemtagi Official KILLY na akasema hivi: baada tu ya kunikabidhi kuwa nahodha wa kiongozi wako, yani kiongozi wako na kuweza kuiongoza safari yako, I'm very proud of you brother. Mimi ninachoweza kusema ni kwamba sasa ni wakati wako sahihi aliyeupanga Mwenyezi Mungu. Subira, uvumilivu wako wa kuyakubali mabadiliko, kuyafanyia kazi mapungufu, ndo kitu pekee kinachoenda kuishangaza tasnia ya mziki siku ya kesho mnamo majira ya saa 4 za asubuhi. Na of course mnamo majira ya saa 4 za asubuhi KILLY akawa ameachia wimbo wake na wimbo unaenda kwa jina la Roho. Harmonize pia aliweza kutumia akaunti yake hiyo ya Instagram kuweza kushusha pia ujumbe mwingine mara baada ya wimbo kuweza kutoka. Aliandika hivi: yapata mwaka sasa tangu nipewe jukumu la kusimamia pengine kuiendeleza sanaa ya kijana mwenzangu my brother Official KILLY. Kiukweli kulikuwa na ugumu, changamoto zilikuwa ni nyingi kupata kilicho bora zaidi. Kama unavyofahamu, kila msimamizi anakuwaga na mfumo wake wa uendeshaji wa kazi, na naomba nimshukuru sana Mungu kwa kutupa moyo wa subira pande zote mbili. Ana uvumilivu na yamesemwa mengi sana ya kukatisha tamaa, na sijui kuna baadhi ya watu walisema kukusanya watoto wa watu anapiga nao picha, maneno mengine hayo tena, akakijembe kingine tena, lakini akasema lakini yote tuliyapuuza kwa kuwa tulikuwa tuna malengo maalum na tulijua nini tunatakiwa kufanya kwa pamoja, na pengine kubwa zaidi tulimtanguliza Mwenyezi Mungu. Mabibi na mabwana, huyu ndiye Official KILLY ambaye naamini anaweza kuleta chachu kubwa sana kwenye sanaa ya mziki wetu. Tafadhali chukua dakika kadhaa, at least nenda kasikilize kile ambacho KILLY amekifanya na uniambie nini ambacho umekisikia. Of course Mwana HAS-BLLION, kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kusikiliza wimbo, of course pia niliwaletea uchambuzi ambao ulikuwa unazungumzia namna gani ambavyo amefanya. Naomba nikuache pia usikilize uchambuzi huu. Mwana HAS-BLLION, finally wimbo wa KILLY umetoka ndani ya Konde Gang, na of course ni kwa mara ya kwanza kabisa ambao wimbo unaenda kwa jina la Roho Official Music Audio, na KILLY ameweza kuachia muda mfupi tu ambao umepita, lakini pia ni sehemu mojawapo ya nyimbo ambazo naweza ningesema kwamba KILLY ameweza kuiandika historia ya kuwa na wimbo wake wa kwanza kabisa kuweza kutimiza watazamaji zaidi ya 40,000 ndani ya masaa 4. Unavyonisikiliza right now, wimbo umetimiza watazamaji wapatao 44,000 ndani ya masaa 4, lakini sema idadi kamili ya watu ambao wameutazama kwa kusoma dijiti zote inasoma watu 44,751 na ni ndani tu ya masaa mawili. So ni moja kati ya rekodi ambayo nadhani kwa mara ya kwanza KILLY atakuwa ameiandika tokea ameanza ulimwengu wa muziki, yani tokea ameanza kuimba na tokea pia ametoa nyimbo zake. Najua kwamba ni sehemu ya waimbaji ambao tayari wana nyimbo kadhaa, kuanzia zile nyimbo ambazo alitoa akiwa nje ya Kings Music, lakini pia zile ambazo alitoa akiwa ndani ya Kings Music na hizi ambazo amezitoa akiwa ndani ya Konde Music. Basi huu wimbo huenda ukawa ndio wimbo wake wa kwanza kuwa na watazamaji wengi kwa kipindi kifupi, na ukitazama ni ndani ya masaa 4 official audio tayari imeshakuwa na watazamaji zaidi ya 44,000. Nitaka niseme milioni 4, kitu ambacho hakipo. Lakini pia nimetazama idadi ya watu ambao wameweza kuupenda huu wimbo inaonekana kuwa ni kubwa kuliko kawaida.
Ana likes zaidi ya 5,000 ambao tayari ameshajitokeza na kusema yeah, tunapenda kile ambacho unakifanya KILLY. Lakini pia ana watu ambao pia hawajapendezwa na wimbo huu, watu 171. Sasa ukipiga tathmini ya kawaida tu, watu 5,000 wameweza kuupenda, watu 171 hawajaupenda, na ulikuwa umetazamwa na watu 44,000. So unaweza kuona kabisa hapa wimbo umepita kwa kishindo cha zaidi ya 90%. Na kwa ambao hawajapata nafasi ya kuweza kusikiliza hata kidogo, hiki ni kionjo cha mbali sana ambacho wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kusikiliza watakuwa wanakifahamu. Lakini kwa mwana HAS_BILLION ambaye hajapata nafasi kabisa ya kuweza kusikiliza huu wimbo, basi hiki kionjo cha mbali najua unaweza ukawa unakisikia kwa mbali. Ni wimbo fulani hivi wa kulalamika, wimbo wa mapenzi, mahusiano. Anajaribu kuzungumzia namna gani ambavyo kuna mtu ambaye alikuwa anapendana naye lakini baadaye ni kama wakaachana. Kwa hiyo wameachana kishingo upande, kiroho upande, wakati yeye bado anaona kabisa hapa I still have a time to love, bado nahitaji kuendelea kumpenda. So ni moja kati ya mambo ambayo KILLY ameweza kuyafanya. Lakini pia nimesoma nafasi ya kuweza kusoma kile ambacho of course mimi nimekisoma kwenye upande wa maoni. Nimepata maoni mengi sana, maoni zaidi ya 1,800 yameweza kujitokeza kwenye akaunti yake. Kwa mfano nikusomee baadhi ya maoni ambayo nimeweza kuyasoma hapa. Kuna maoni ambayo ameandika hivi: hii roho ya KILLY naomba irudiwe, irudiwe, irudiwe tafadhali. Hii roho ya KILLY ninaomba irudiwe, irudiwe, irudiwe tafadhali. Ni moja kati ya message ya kwanza kabisa ya ujumbe ambao nimeweza kuupata kutoka kwenye akaunti ya Instagram ya KILLY mara baada ya shabiki wake kuweza kumwandikia hivi. Lakini pia nimepata hapa kitu ambacho KILLY ameweza kukiimba. Jamaa mmoja amekuja akachambua akasema hivi: namsikia Ibra 50%, Harmonize 30%, KILLY 20%. By the way, it is good work. Sasa sijajua kwa upande huo, kwa sababu pia sijaweza kusikiliza kwa lengo la kuhitaji kuchambua kama labda sauti ya bosi wake na mwimbaji mtoto wa kwanza Konde Gang kama inaweza pia ikawepo. Mwanazibia, najua pia huenda kama umepata nafasi ya kuweza kusikiliza unaweza ukaniambia, je, ni kweli Harmonize anasikika mle ndani ama Ibra anasikika kule ndani? Unaweza ukaniambia kwa njia ya comment, nami nitahakikisha kwamba comment yako pia nimeipitia. Lakini pia nimepata nafasi ya kuisoma comment ya Wahul, anasema hivi: KILLY sasa anaimba kikonde konde, that's good and we are our own. Ni moja kati ya wimbo ambao ameweza kuimba. Lakini pia nimesoma wimbo wa amini comment ya mtu mwingine anaitwa Mtonyo, anasema Konde Music Worldwide, we are together. O mashabiki tunataka Konde FM na Konde TV. Bwana, huenda ikawa ni bonge la wazo pia kama likifanikishwa kutokea kwa Konde FM, lakini pia kutokea kwa Konde TV. So kama itajitokeza pia litakuwa ni jambo jema sana. Lakini pia nimesoma hapa mtu mwingine anasema kwamba he sound like Harmonize even the lyrics but it is a nice song. Anaitwa Saidi Dala ameweza kuandika hivyo. Lakini pia nimesoma comment ya Magulu anasema naomba like kama umependa roho from Dubai. Huyu inaonekana yuko Dubai. Lakini pia kuna mtu ambaye amekuja akasema mimi sio shabiki wa Konde Gang lakini wimbo ni mzuri kiukweli kabisa. DJ Afro anasema roho ya KILLY yenyewe inasemaje hapa Kenya? Moja kati ya watu ambao ameweza kujitokeza na kuachia pia komenti zao. Nimeisoma komenti nyingine inasema Outer Konde Gang, KILLY on fire, Ibra burning, Angela boiling, Konde the fire, Country boy, woo! Akawa ameandika hivyo. So ni moja kati ya message pia ambayo nimeweza kuipata. Of course kwa ambao amepata nafasi ya kuweza kusikiliza wimbo, mimi napita kwanza na comment ama maoni ya washabiki, tusikie wao wanasemaje. Nimepata nafasi ya kuweza kusoma hapa comment ya Lot Changa anasema kazi imeanza, congratulations Konde Gang for life, ameweza kuandika hivyo. Lakini wait, the waiting is over, best of luck to KILLY. Ni moja kati ya maoni ambayo nimeweza kuyapokea pia mwana HAS_BILLION. Lakini all in all ni kwamba nimepata kupitia komenti nyingi sana kabla sijaja hapa kuweza kusoma kile ambacho mashabiki na wadau wa mziki wa KILLY wameweza kukiandika. Asilimia kubwa wamependa sana kile ambacho ameweza kukifanya, asilimia kubwa sana. Lakini pia kama unavyofahamu wana HAS_BILLION siku zote huwa kuna baadhi ya watu pia ambao kama hawajapenda nakwambia like KILLY umezingua, hatujapenda kile ambacho umekifanya. Lakini kwa asilimia kubwa mashabiki ambao wameweza kutoa maoni yao, nimeona wengi sana wameweza kupenda kile ambacho KILLY ameweza kukifanya. Lakini pia ukiingia kwenye akaunti ya KILLY ya YouTube utapata nafasi ya kuweza kuisoma lyrics, ambapo lyrics yenyewe ambayo ameweza kuitoa pale, bwana, nadhani wale ambao wanapenda sana kuimba nyimbo wanaweza katengeneza cover kabisa kupitia lyrics ambazo ameweza kuzitoa. Kuna verse ya kwanza ambayo ilisikika, alafu pia kuna chorus, then kuna verse ya pili na ikarudiwa pia chorus. Kwa hiyo ina verse mbili tu, ina verse ya kwanza, ina verse ya pili na ina chorus ambayo imeimbwa mara mbili, chorus mara ya kwanza na chorus mara ya pili. Mimi kazi yangu nitakuwa na kuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea. Of course najua pia kazi yako mwana HAS_BILLION ni kuhakikisha kuna story ambayo inakupita masaa 24 na siku zote 7 za wiki. By the way, you know that tunawapenda sana na endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.